Jamani, jamani, nyie watu ambao mnasema kwamba matumbo zenu zina bloat, matumbo zenu zinajaa gesi, nina suluhisho. Nyinyi wenye matumbo zenu zinajaa gesi, haujui ufanyeje, yani tumbo yako una tatizo na constipation. Come, come baby, come haraka, keti chini, nataka nikwambie kitu leo. Nina dawa, unaona sasa leo hii nina suluhisho jamani. Si mnajua kwamba kwenye channel yangu hatuna mbambamba. Yaani nikisoma kitu mahali lazima nije hapa nikaweze kuwaonesha, nikaweze kuwafunza. Kwa sababu gani? Ninawapenda. Yaani sasa nakwambia, yaani sasa mimi nimekuwa na tatizo la tumbo yangu inajaa tu gesi, hata sijui nifanyeje jamani. Tumbo yangu inajaa tu, hata sijala, lakini tumbo imejaa hivi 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 hivi. Constipation inakaa kwa muda hata sijaenda choo, labda kama yani inakaa tu kama hata naweza kaa hata wiki moja mimi sijaenda choo, nakwambia. Alafu unaenda hospitali unapewa madawa, shida haishi, haishi. Tumia bando lako kuangalia vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinakuelimisha, sawa sawa. Sasa mimi mwenyewe nikaenda pale TikTok nikaanza kutafuta, nikapatana na kitu kinaitwa ginger shot. Hii hapa inaitwa ginger shot.
Let's make immunity boosting ginger shots.
Ginger shot unatengeneza na nini? Ginger shot unatengeneza na turmeric, unaongezea na tangawizi pamoja, alafu pia unaongezea limau au ndimu, alafu na chungwa, unaviweka pamoja, alafu unavisaga, una blend kwa pamoja.
Ginger shots are very easy to make in the comfort of your kitchen and cheaper than the store-bought ones. I used fresh gingers, oranges, lemon, and raw turmeric. I started by cutting them up in bits and used my blender to crush it. You can use a juicer if you prefer. I strained it with a cheesecloth to get the juice and added some black pepper.
Of course utakuwa umeongeza maji, sawa sawa.
These help to improve digestion, helps to reduce bloating and gas.
Ndio na baada ya kublend ndio unafanyaje?
It might help with weight loss along with exercise.
Unakuja unamimina kwenye chujio lako, alafu unafanya nini?
Only con here is that turmeric stains a lot, so I was always cleaning while making this recipe, but you can always use the powdered ones bought from the store, but I prefer the raw turmeric.
Unakamua, unapata juisi hii hapa. Nakwambia nilitengeneza hii juisi wakati tumbo langu lilikuwa limejaa mbwi, nilikuwa nimetoka kusafiri.
I transfer these into these little cube bottles and I drink on an empty stomach first thing in the morning. I hope you enjoyed this recipe.
Mwenzenu mimi nikisafiri tumbo langu huwa linajaa hivi, hata sili njiani tumbo linajaa hivi, miguu yenyewe inakuwa imevimba. Sasa nilitoka huko nikatafuta suluhisho, nikasoma mahali jinsi ambavyo wanatengeneza hii. Nimekunywa siku mbili, tumbo unaona wakati ambapo kwamba yani puto linakuwa na hewa, alafu unaondoa hiyo hewa inakuwa yani tumbo langu. Baada ya kunywa hii siku ngapi? Siku mbili peke yake. Sasa hivi ninainywa kila siku, na hakikisha kwamba ili ukaweze hii ikaweze kuwa nini, kufanya kazi vizuri. Unafanyaje? Unainywa asubuhi kama hujala chochote, mpenzi, nakwambia unasikia vizuri, usije ukalalamika baadaye. Yaani unainywa asubuhi dakika 30 au saa moja kabla ya kufanya nini, ya kula chochote. Sawa sawa. Video kuhusu jinsi ambavyo unaweza kutengeneza hii nimekuwekea hapa, nimekutafutia video TikTok na kuwekea hapa. Sawa sawa. Ama kama unataka uone jinsi mimi ninavyotengeneza uniambie pale kwenye comment section, na usisahau kusubscribe, kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe na kulike hii video, like hii video na kucomment ndio tuendelee. Haya, asante. Tunaenda kitu kingine, kitu cha pili. Hii inaitwa fermented cabbage. Kama umesikia kitu inaitwa sijui wanaita sijui sauerkraut, sijui sauerkraut, sijui, lakini mimi najua inaitwa fermented cabbages. Sasa hizi fermented cabbage ni nzuri sana. Inasemekana hizi zina bakteria nzuri sana ambayo inasaidia indigestion issues. Kama una constipation, we tumbo lako linajaa gesi, watu ambao wanakuwa na heartburn, yani kiungulia, wale ambao pia wanakuwa na matatizo la H pylori, yani tumbo lako linaumwa bila sababu, yani unakula tu maharage kidogo tumbo linauma. Pojo kidogo tumbo linauma. Wanawake mnaojikuna shu shu kule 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 kule, mnajua sehemu nyeti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yeast infection. Suluhisho ile hapo, kwa sababu na bakteria nzuri ambayo inaweza kusaidia kuweza kusuluhisha haya matatizo. Ninakwambia kwa sababu mimi mwenyewe nimesaidika. Nimesaidika mwenzio, nimesaidika, ndio maana nakupenda, ndio maana nimekuja hapa nikuambie pia ukaweze kusaidika. Sawa sawa. Hii unaiferment kwa siku 7. Wengine wanaferment kwa siku 14, wengine siku 10. Kwa hivyo hii bado inaendelea. Siku yake ya leo ni siku ya 3.
Kwa hivyo itakuwa tayari wiki ijayo. Hii nimeiweka mimi, na hii unaitengeneza, naiweka video chini ambavyo ya kutengeneza hapa juu, sawa, ukaweze kufuatilia maelekezo, na pia kabla hata utengeneze na kupendekezea kwamba ukaweze kwenda kule TikTok ukaweze kuangalia video zingine jinsi ya kuferment cabbage, sawa sawa, au pia ukaweze kugoogle na utapata pia benefits zake, yani ina faida gani kwa mwili wako, itakusaidia sana. Nakwambia hii ni ya pili, hii ni chupa ya pili, na kisha kwamba unaweka kwenye hili kopo la glass hili, hii hapa, hii ndio ilikuwa ya kwanza. Tunaona inaisha, ikiisha itakuwa hii ipo tayari. Sasa hii unaila kila wakati unapokula chakula, ni kitu cha kwanza unakula kwa kila, in every meal you have to make sure that you are eating this. Inaenda kusolve digestion issues, inaenda kusaidia katika usagaji wa chakula, chakula kinaenda kusagwa haraka haraka, sawa sawa. Utaona kutakuwa na improvement in your digestion. Unaona kwamba matatizo ya tumbo, gesi, nini nini itakuwa yanapungua, utaona unaanza kwenda choo vizuri. Sasa ina maana kwamba hii you have to include this one in your every meal. Yaani unakula kila wakati unapokula chakula, si kwamba utatengeneza mara moja alafu tayari. Yaani utakuwa unakula hii muda wote, sawa sawa. Sasa mimi hapa mwenzio nimeona kwamba nikuonesha kwa sababu nakupenda. Kama una changamoto yoyote, una tatizo, ili ukaweze kusaidika, sawa sawa. Naomba ukaweze kuniambia jinsi ambavyo unafikia kuhusu video hapo chini, kama umewahi tumia hizi vitu au ni mara yako ya kwanza unasikia, na kama utaenda kujaribu. Sawa sawa, asanteni sana, na kama una ushuhuda kuhusu haya pia ukaweze kukomenti pale chini. Kwa heri, I'll see you in my next one. Nasubiri mrejesho, nasubiri nini? Mrejesho.